Ala almu'minin, kwamba Mungu amewaneemesha waumini, kwa sababu waumini ndio wenye kunufaika na mtume. Mtume wako wewe ndiye unayenufaika naye. Kwa hiyo tengeneza mipango, fanya mikakati uweze kunufaika na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaa kwa shughuli yako unaifanya, hata kama ni dalali. Maanake madalali pia wanatusaidia kupata nyumba kiurahisi, si madalali wote. Madalali wengine ndio sababu ya kupandisha vyumba hivyo. Nyumba shilingi 30,000, yasema tuweke 60,000 hapo, na hapa tabu wapangaji. Lakini wengine wako safi na wanasaidia pia, analeta maendeleo. Sinaona Kariakoo imependeza hiyo magorofa, kazi ya madalali hiyo bwana. Mtu kaja kauziwa nyumba, mambo ndio kayaona hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo pamoja na kazi yako unaoifanya na shughuli zako, ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallama hawe pamoja na wewe. Wa kullu ayin ata rusulul kiramu biha fa innama tasalat min nurihi bihimi. Asema kila mtume, kila muujiza, wa kullu ayin, na kila muujiza, ata rusulul kiramu biha, waliokuja nao mitume watukufu, fa innama tasalat min nurihi bihimi, hakika huwa imeambatana kutoka katika nuru ya Bwana Mtume bihimi, hiyo beni kwa maana ila bwana kuwaendea hao mitume. Sasa mtu mdogo huyu pata bahati kuwa katika ummati Muhammadin, fursa zipo, unashinda kumsomesha mwanao madrasani, unaona kwamba akisoma madrasani huyu sasa anauelekea umaskini. Hapana Waislamu, lazima tujipange. Ilmu yetu kubwa, ilmu yetu kubwa, ilmu yetu ni kubwa, tuweze kusoma hata asli ya matunda, vitu kuwa vya ugwadu, miba miba, asili yake tunaijua. Asili yake umeeleza na chuoni pale, wale watoto wa Nabii Adamu mmoja alipomuua Nabii Adamu alikuwa hayupo. Baada ya kuja akaziona zile yali, kuna miti imekuwa na miba na nini, ndio huko. Kwa hiyo mtu akieleza huko anaonekana hana maana, lakini akitokea mzungu akieleza sijui hivi na hivi anaonekana ni mtu wa maana sana. Tumemwacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunapata shida katika familia zetu, katika jamii zetu, kwa sababu jamii yote hiyo ya Gine iliyoko nje inategemea msaada kutoka hapa msikitini, kwa sababu hapa si ndipo anapofundisha Mtume, tabia njema zipatikane huku. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tumfuate ni Mtume. Kwa kumalizia, Mungu anasema msiwe na mashaka ya aina yoyote, kasifiwa zaidi Mtume, na hii aya yatosha kumsifu Mtume kwa tabia zake. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Mtume kwa hakika uko juu ya tabia tukufu mno. Zimeletwa hapo taukidi nyingi, bikasamin qad inna lam libtida wa nunaihi tawkidi wasmin akida au ukida. Nenda kote kote, hata kama mtu anabisha, hata kama mtu anabisha, zimeletwa taukidi zote za kutosha. Kuna hiyo inna, sawa, yenyewe ni jumlatul ismiya. Kuna hiyo lamu iliyoingia katika habari ya inna, lamu ya muzaalaka, asili yake ni lamu ya ibtida hiyo. Kwa hiyo Mtume ndiyo kila kitu kwa tabia. Kwa nini? Ukimsoma Bwana Mtume utaishi vizuri katika nyumba yako, mtaa wako, msikitini kwako. Ya kuzungumza ni mwengi mabwana, na muda wa hutuba ni mchache sana. Almuhimu tuelewe kwamba Mtume ni rehma. Kwa hiyo kama Mtume ni rehma na mafanikio yetu yapo katika kumfuata Bwana Mtume, kwa hiyo tuandae sababu na njia na mipango madhubuti watu kuweza kumtambua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ili tuweze kupata mafanikio hapa duniani, tupate mafanikio katika makaburi yetu, tupate mafanikio katika akhera, kama alivyoona Saidna Umar ibn al-Khattab akabeba kile kikanda cha ngano kuwapelekea mayatima. Leo hiyo zikawa mjumbe tu wa nyumba kumi, labda mtu kajitolea huku kaletaleta kilo moja moja ya sukari, uweze ukabeba kupeleka kwa nafasi yako wewe ya ujumbe wa nyumba kumi, ukaona ni mkubwa sana. Lakini Saidna Umar Amirul Mu'minin akabeba hivyo vikanda, ni kifuko, mfuko mkubwa kwa ajili ya mayatima akawajari, na kwa ajili ya wanawake walio wajane vile vile. Ndugu zangu Muislamu, katika siku ya Ijumaa, katika mambo yaliyokuwa bora ni kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib ala baqiyati ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa naqqis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير ما منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا صريخ المستصرخين، يا غياث المستغيثين، يا مفرج كرب المكروبين، فترى مكاننا وتعرف حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، وحسبك من سؤالنا علمك بحالنا. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهاكم عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة